Sehemu lazima muwe wacheshi wote ili kusudi mtengeneze upendo baina yenu. Na upendo ndio unakamilisha kila kitu. Sehemu kama hakuna upendo, basi hata Mwenyezi Mungu hawezi kupabariki.
Kuondoka kwa Denis Nkane kwako ambaye alikuwa ndo mtani wako namba moja na hisi hivyo, ilikuia ugumu kiasi gani kukubali ile hali?
Kwanza mimi kama mimi nimeumia kwa sababu Nkane nilishamzoea, alishakuwa sio rafiki tu, alikuwa ni ndugu na wa familia kabisa. Lakini katika mpira hicho kitu kutoka mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni kitu ambacho kipo katika mpira. Sasa mimi kama mimi namtakia kila la heri aliko, Mungu amsaidie, yeye ni mchezaji mzuri, azidi kupambana, namuamini sana.
Anafunga huko alipo.
Inshallah Mwenyezi Mungu atamsaidia, atafunga zaidi. Sababu ni mchezaji mzuri, ana jitihada sana
Unafurahi, unafurahia mafanikio yake.
sana sana. Mimi mmoja wapo.
Kibwana, tuambie maisha ya kambini yapoje, na wewe mwenyewe tofauti na kambini ukiwa umerudi hivi mtaani, maisha gani ambayo unapendelea kuishi?
Maisha ya kambini yapo vizuri kwa sababu ni watu ambao tunaishi kwa upendo, tunapambania kitu kimoja. So maisha mazuri sana. Maisha ya nje pia mazuri. Na mimi napenda kuishi sana na watu vizuri hata nikiwa nje. So mimi kama mimi kila sehemu papo vizuri.
Mmecheza michezo 16 ligi kuu duru hili hapa la msimu huu. Mechi gani ambayo kwako inakurudia rudia kichwani mara nyingi?
Mechi zote zinarudia kichwani kwa sababu mimi kama mchezaji wa Yanga najua kila mchezo wa Yanga unahitajika kupata matokeo. So mimi kama mimi kila mchezo ni mgumu kwa sababu kila timu ambayo tunacheza nayo nao pia wanakuja kutafuta matokeo.
Hivi golikipa gani ligi kuu unamkubali Kibwana?
Mimi nakubali magolikipa wote.
Ah,
Wote wazuri isipokuwa nakubali zaidi Abu Twalib Mshery, Diarra, Masalanga, wapo kina Yona, kina Manula, wote kina Foba, wachezaji wa timu zote, makipa wa timu zote pia wazuri. Napenda mimi, unajua ni mtu ambaye napenda sana kuangalia mechi ili kusudi kujifunza vitu vingi.
Ulaya unashabikia timu gani?
Manchester United na Barcelona. Kwa nidanganya.
Manchester United. Siku hizi mmekuwa mna hali mbaya.
Hamna kawaida. Kawaida. Kwanza sasa hivi siamini kama Manchester tupo katika hali mbaya, tunashinda alafu tunasema tupo katika hali mbaya hivi.
Ah, sasa nyinyi tumewazoea kwamba mnakuwa yani toka msimu unaanza top 4 tu mpo, sasa hivi ndio mnajipapatua kuisogelea.
Hivyo vipindi vya mpito tu dada, vitapita, tuna Manchester tutarudi katika top yetu.
Top yenu. Mchezaji gani huko EPL unamkubali zaidi?
Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes. Shout sana kwake.
Sehemu lazima muwe wacheshi wote ili kusudi mtengeneze upendo baina yenu. Na upendo ndio unakamilisha kila kitu. Sehemu kama hakuna upendo, basi hata Mwenyezi Mungu hawezi kupabariki.
Kuondoka kwa Denis Nkane kwako ambaye alikuwa ndo mtani wako namba moja na hisi hivyo, ilikuia ugumu kiasi gani kukubali ile hali?
Kwanza mimi kama mimi nimeumia kwa sababu Nkane nilishamzoea, alishakuwa sio rafiki tu, alikuwa ni ndugu na wa familia kabisa. Lakini katika mpira hicho kitu kutoka mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni kitu ambacho kipo katika mpira. Sasa mimi kama mimi namtakia kila la heri aliko, Mungu amsaidie, yeye ni mchezaji mzuri, azidi kupambana, namuamini sana.
Anafunga huko alipo.
Inshallah Mwenyezi Mungu atamsaidia, atafunga zaidi. Sababu ni mchezaji mzuri, ana jitihada sana
Unafurahi, unafurahia mafanikio yake.
sana sana. Mimi mmoja wapo.
Kibwana, tuambie maisha ya kambini yapoje, na wewe mwenyewe tofauti na kambini ukiwa umerudi hivi mtaani, maisha gani ambayo unapendelea kuishi?
Maisha ya kambini yapo vizuri kwa sababu ni watu ambao tunaishi kwa upendo, tunapambania kitu kimoja. So maisha mazuri sana. Maisha ya nje pia mazuri. Na mimi napenda kuishi sana na watu vizuri hata nikiwa nje. So mimi kama mimi kila sehemu papo vizuri.
Mmecheza michezo 16 ligi kuu duru hili hapa la msimu huu. Mechi gani ambayo kwako inakurudia rudia kichwani mara nyingi?
Mechi zote zinarudia kichwani kwa sababu mimi kama mchezaji wa Yanga najua kila mchezo wa Yanga unahitajika kupata matokeo. So mimi kama mimi kila mchezo ni mgumu kwa sababu kila timu ambayo tunacheza nayo nao pia wanakuja kutafuta matokeo.
Hivi golikipa gani ligi kuu unamkubali Kibwana?
Mimi nakubali magolikipa wote.
Ah,
Wote wazuri isipokuwa nakubali zaidi Abu Twalib Mshery, Diarra, Masalanga, wapo kina Yona, kina Manula, wote kina Foba, wachezaji wa timu zote, makipa wa timu zote pia wazuri. Napenda mimi, unajua ni mtu ambaye napenda sana kuangalia mechi ili kusudi kujifunza vitu vingi.
Ulaya unashabikia timu gani?
Manchester United na Barcelona. Kwa nidanganya.
Manchester United. Siku hizi mmekuwa mna hali mbaya.
Hamna kawaida.
Kawaida.
Manchester pale kiko vizuri.
Kwanza sasa hivi siamini kama Manchester tupo katika hali mbaya, tunashinda afu nasema tupo katika hali mbaya ipi?
Sasa nyinyi tumewazoea kwamba mnakuwa yani toka msimu unaanza top 4 tu mpo, sasa hivi ndio mnajipapatua kuisogelea.
Hivyo vipindi vya mpito tu dada yangu. Vitapita tu na Manchester tutarudi katika top yetu.
Top yenu. Mchezaji gani huko EPL unamkubali zaidi?
Bruno Fernandes.
Bruno Fernandes. Shout sana kwake.